Like now once again, mambo ni moto, mambo ni fire. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye tayari umekwisha subscribe channel yako pendwa Fredy Mastory, kwa kupata mastori yote hapa town pamoja na yale ya nje ya mipaka ya Tanzania. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, bado hujapoteza time, huu ndo muda wako sahihi. Fanya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata all notification. Bwana ifahamike msanii Harmonize baada ya msanii wake Anjella kuweza kuachia ngoma yake ya video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa mzadi kubwa, na baada ya kuona ngoma yake hiyo ya msanii wake Anjella imekuwa ni ngoma ambayo inaenda taratibu sana, imekuwa ni ngoma ambayo inaenda slow mpaka kufikia mida hii hapo, bado ngoma hiyo ikiwa na masaa zaidi ya 20 bado haijafikisha hata views hata 100,000, ina views 80,000 kitu ndani ya 20 hours. Sasa ni kitu ambacho Harmonize ameweza kufikiria na kuona kwamba ngoma hii hapo ameweza kubuma. Sasa alichoweza kukifanya msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kuweza kuahidi mashabiki kwamba anaachia ngoma muda wote kuanzia sasa hivi. Fahamike msanii Harmonize ni msanii ambaye aliweza kuweka wazi kwamba ana project nyingi kwa sasa hivi ambazo ameweza kuziweka, ukiachana na video ambazo bado hajaachia katika albamu yake. Nazungumzia album ya High School ambayo aliweza kuiachia mwishoni mwa mwaka jana. Pia ni album ambayo inafanya poa sana kwa streams katika mitandao yote ya kustream. Sasa msanii Harmonize alichoweza kukifanya ni kuweza kuweka clip ambayo nakuonyesha hapa. Hii ni clip ambayo msanii Harmonize ameweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama bado hujatembelea ukurasa wa Instagram wa Harmonize, nenda katembelea kupitia Insta story, utaweza kuona namna gani naweza kuongea kitu kama hiki hapa, maana anamaanisha nini. Harmonize ameweza kuweka clip na kuandika kwamba waiting anytime na achia goma jingine, balaa juu ya balaa, na kuandika na kuweka mwishoni hashtag zeni, akaandika mwaka wangu, akitagi mwaka wangu. Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inakimbiza kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Sasa msanii Harmonize baada ya kuweka vile imetengeneza hashtag kubwa sana katika mitandao ya kijamii, wengi wao wakidai kwamba ni ngoma ambayo ni bonge moja la ngoma. Ukiangalia kweli cover hiyo nilokuwekea pale ni ngoma ambayo inamuonyesha Harmonize yupo katika video fulani hivi ya bata. Sasa hii ni ngoma inaonekana ni ya mapiano, kama sio mapiano ni ngoma fulani ya kuchezeka ambayo ni ngoma ya kula bata. Kama unavyoona msanii Harmonize yupo na wanadada wengi kweli katika swimming pool akila bata nao. Sasa kitu hiki hapa msanii Harmonize kimekuwa kwake ni kitu ambacho ni cha kujirudia rudia sana akiwa swimming pool ama nyimbo za kula bata, amekuwa ni mtu ambaye anaua kinoma noma. Kama unavyomjua msanii Harmonize Konde Boy Jeshi, amekuwa ni mtu ambaye hana masiala akiwa location, amekuwa akitumia vyema nafasi yake, hivyo basi amekuwa akiua kinoma noma katika video zake. Na hii video kusema kweli ni bonge moja la video, ama ni video moja HD. Kama ambaye hajaenda kuitazama nenda kaitazame, unaweza kuona ile clip ni ndani, ni clip yenye sekunde 3 ambayo inamuonesha tu yupo ndani ya maji, nazungumza swimming pool. Ni bonge moja la video ambayo ni HD ambayo director kupitia mikono ya director Hanscana ameweza kufanya poa sana katika video hii hapa, ameweza kuua kina manoma kwa kuweza kufanya unyama mwingi. Pia ifahamike msanii Harmonize yupo katika harakati tena hapa, yupo mbioni kuweza kuachia zile video zake ambazo basi zipo katika album ya High School, ambapo basi aliweza kutuweka wazi mwishoni mwa mwaka jana wakati anaachia album zile, akidai kwamba katikati ama mwishoni wa mwezi wa tatu, sana sana ni mwishoni mwezi wa tatu. Mpaka sasa hivi ukiangalia leo ni tarehe 26 mwezi wa tatu, hivyo unaweza kuona basi muda wote kuanzia sasa hivi anaweza akaanza kuachia mawe, lakini ngoma hii hapa ipo nje ya album kama alivyoweza kutuambia bana, ngoma hii hapa ipo nje ya album, ni ngoma single pekee ambayo utaweza kumuona msanii Harmonize ipo peke yake, hajamshirikisha mtu, ameweza kuua kinoma noma. Sasa ngoma hizi hapo ambazo zipo katika album ya High School, mwishoni mwa mwezi wa tatu huo huenda akaanza kuziachia kama alivyoweza kutuambia basi, kama sio mwezi wa tatu huenda ni mwanzoni mwa mwezi wa nne. Ngoma hizi hapo ambapo watu wengi wanazisubiria noma noma, kutokana basi na albamu hii hapo High School. Ni albamu ambayo inafanya poa sana katika mitandao ya kijamii, watu wameweza kustream mpaka sasa hivi ndani ya miezi mitatu na sehemu au miezi minne, streams ambao wameweza kuwapata msanii Harmonize ni jumla ya views milioni 10 plus. Ukiangalia Ukiangalia kwa kustreams ni views wengi sana kutokana basi na ngoma zenyewe zikiwa ni audio, kupata streams zaidi ya milioni 20 ndani ya miezi 3 au 4 ni views wengi sana. Inaonyesha kama ngoma zake zinafanya poa sana, watu wanaenda kuzistreams. Unaweza kuona msanii Harmonize kwa sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anapendwa sana na ni msanii ambaye anafanya poa sana katika kazi yake, kutokana basi na ubunifu ambao amekuwa akiufanya pamoja na ujanja ambao amekuwa akiufanya. Fahamike msanii huyu hapa Harmonize amekuwa ni mjanja sana katika kuweza kupromote ngoma zake. Amekuwa akifanya promotion ya ngoma zake kabla ya kuweza kuziachia. Unaweza kuona ni kitu ambacho kinaweka katika attention kubwa sana mashabiki zake kwanza kusubiria. Kama hiki alichoweza kukifanya sasa hivi, anaweza akafanya hiki leo alafu ngoma ikakaa ndani ya wiki akaja kuachia. Hii unaweza kuona ni attention kubwa ambayo anakuwa ameweza kuwafanyia mashabiki ama kuweza kusudia mashabiki wakiwa na kubwa sana kusubiria ngoma, and then siku anakuja kuachia, anakuja kuandika tu let's go, nenda ka watch ngoma tayari. Hapo unaweza kuona kama ni mashabiki wengi sana ambapo wanakuwa wanaenda kuifuata ngoma ile pale kutokana na ile kiu ya kuisubiria kwa muda mrefu. Hiyo ndio mbinu ambayo msanii Harmonize amekuwa akiitumia kwa sasa hivi, ndio chanzo ama chachu ya mafanikio makubwa ambayo anayapata kutokana basi na kuweka attention mashabiki zake, kusudi ngoma inapokuja kutoka inakuwa sio kama ngoma yani imewashtukiza, basi wanakuwa watu walikuwa wameshajipanga, japokuwa hawajaambiwa ni ngoma imemshirikisha nani ama ngoma inaitwaje, yani inakuwa tayari watu wameshawekwa katika attention. Sasa wewe kama mshabiki wa Harmonize unaweza kuchukulia namna hii namna gani? Hebu niandikie sehemu ya section na niambie una mtazamo gani kuhusiana na hiki Harmonize anachokifanya kwa sasa, ama mziki wake anaofanya kwa sasa hivi unaozidi kumpa jina ama umaarufu kila kukicha, sio Tanzania tu, nje ya mipaka Tanzania, anazungumzia katika nchi ambazo zimeendelea kimuziki kama nchini Nigeria. Mpaka ifahamike msanii Harmonize sio msanii ambaye anafanya collab tu nchini Tanzania, ni msanii ambaye anashirikishwa mpaka na wasanii wa nje ya Tanzania ikiwemo kama Nigeria. Unaweza kuona ni msanii ambaye amekuwa akipendwa sana, ama wasanii wengi wamekuwa wakiona kama akimweka Harmonize anaweza kufiti katika sehemu ambayo anastahili kuwekwa. Hivyo basi kuona kwamba kuna haja ya kumchukua msanii huyu hapa. Ndio hivyo basi msanii huyu anazidi kupata jina kila kukicha. Ifahamike msanii mkubwa anapokuwa akifanya kolabo nyingi ama kushirikishwa katika ngoma nyingi, ndivyo basi umaarufu unazidi kukua kila kukicha, kutokana basi na wasanii ambao wanakuwa wakimshirikisha wanakuwa ni wasanii wakubwa, tofauti na kushirikishwa na wasanii underground kukicha. Kumekuwa na faida kubwa sana ukishirikishwa na wasanii wakubwa wa nchi za nje ya nchi, hivyo basi kumfanya msanii kukua ama kujizolea mashabiki katika nchi zapo. Niandikie una mtazamo gani sehemu ya section, na nizeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati ndani ya Fredy Mastory.